What is maana ya Quran?
Quran ni words of God.
Quran, words of God. Which God?
Allah.
Quran is the word of Allah.
Yes.
Now, Muhammad, when he was alive, did he ever hear the voice of Allah?
Revelation.
Uh-uh. Uh-uh. You are very good at evading.
Hapana. Hapana.
So what are you telling me?
Yesu alisikia, si ndio?
Yes, directly.
So inamaanisha ni Mungu.
Sijasema kukua Yesu ni Mungu, that's another topic. I'm asking, Muhammad never heard Allah speaking.
So it's in revelation.
So what are you telling me here? Muhammad is the word of Allah.
It's in revelation.
You are asking me, what is the Quran? Words of Allah. The people who wrote the Quran never heard Allah speaking.
Si ndio?
So what were they writing?
Quran is the word of God.
Which God? Not Yahweh.
Allah. Allah.
Not Yahweh.
It's in revelation, nataka kujua, utaki kunisikiliza.
The words of the Quran are not from Yahweh, the living God.
Yaani nini? Oh, the living God.
Yes. Only living people can speak.
Si ndio?
Good.
Si ndio?
If Muhammad went to the ground without ever hearing the voice of Allah, what does that mean?
Hiyo inamaanisha hiyo
It means Allah is dead. He can't speak. Why didn't Allah speak to Muhammad?
sio dead. Sawa, acha nikuulize swali.
Calm down. Go ahead.
Nikuulize swali. Yusuf ameona Mungu.
Of course, Lucifer was in heaven.
Yusuf ameona Mungu.
Yes, he was in heaven.
Andiko, andiko. Mimi nataka andiko. Hajaona Mungu, amepata nini? Hiyo kitu kwa dream.
Amepata nini?
Hiyo kitu aliambiwa.
Lucifer was dreaming.
Si Isa. Yusuf, unajua Yusuf.
I'm talking about, are you talking about Yusuf or Lucifer?
Unajua Yusuf.
Which one?
Yusuf, Joseph.
There are so many of them. Which one? There are many of them.
Joseph, the son of Jacob.
Which one? Eh?
Amesikia Mungu akaongea.
Hapana.
Sasa inamaanisha Yesu ni messenger of Allah.
Yes, Yendi?
Yesu messenger of Allah.
Joseph.
Yeah.
Where was Joseph sent to?
Mi swali yangu ni Joseph alisikia nini maneno ya Mungu?
Eh. What do you mean maneno ya Mungu?
Sasa umeniambia sasa hivi Muhammad yake.
He had a dream.
Si ndio?
Yes.
Si ndio?
Yes.
Si four ways, kuna four ways ya kuongea na Mungu. Sasa kuna revelation, kuna ile direct,
All right. Okay. Okay.
kuna dream na ile inaingia tu kwa akili yako kama Ibrahim.
Inaingia tu kwa akili yake.
Yaani kama Ibrahim si aliambiwa achinje nini?
That one had the voice clear.
Hiyo sasa.
Abraham was direct, not dreams. Abraham was not doing dreams. That man was hearing God straight.
That's way of so Muhammad
Yeah, which one was for Muhammad?
revelation
How was it revealed to him? Through what? Through a dream.
through Angel Jibril.
Ah, Jibril.
Yes.
Ah, did he say his name is Jibril?
Yes.
Where, show me. Where he said, my name is Jibril.
Si ndio?
Show me where he said.
Jibril.
Uh-uh. Show me where he said it. You people, you are in problems. I'll show you mine too. Open your Quran, I open my Bible.
اقرأ ربك الأكرم. Balance. Shams.
In the meantime, I want to show you one verse from the Bible. Read this one. Luke chapter 1, verse 19. Read it. Read up on 19. What does it say?
Malaika akimjibu akamwambia, mimi ni Gabriel, msimame.
Read English.
And the angel answered and said unto him, I am Gabriel, that stands in the presence of God, and I am sent to speak unto thee and shew this great tidings.
Uh-huh. Good. Did you hear him saying his name?
Alimwambia nani?
Did you hear the angel saying his name there?
Alimwambia nani? Zakaria.
Yes. Now show me yours.
Nikushow nini?
Show me where he's talking there. You are Jibril.
Sisi Jibril revelation.
Uh-uh. Show text.
Ni text nini? Mimi hadi sijaelewa swali yako.
Show me where Jibril is saying his name in the Quran.
Hawezi sema jina yake.
Hawezi sema jina yake na hapa alisema kwa nini?
Lakini Mungu ndo alitaja jina yake.
Uh-uh. Show, okay.
Mungu ndo alitaja jina yake.
Show it then.
Hiyo verse ndo kwa Quran.
Anasumbua tu bure, unajua iko.
Sikusumbui, mi nimetoa yangu.
Unajua iko.
Show me your verse.
Maxaa raadinaysaa?
Yaani ziadi meesha ku dhex jirta ma aqaan ka dheh.
Su'aal gani ndio umeuliza? Eh?
Ati hadi hadi swali ingii kwa akili.
Ameniambia Muhammad was speaking to Gabriel, Jibril. Then he told me, Jibril said his name.
That's true.
Amesema show me.
I am Jibril. I've asked him, show me where Jibril said his name.
Kuna
Jibril inuu Maxamed la hadlay ma rabaa inuu ku weydiiyo. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات كلما رزقوا منها من ثمرة قالوا هذا الذي رزقنا سورة يوسف قال mimi ndio nitakuonyesha jali ya waxaasi kaa dhadhacsiinaya.
Sawa. I'm waiting.
Mai swali hawezi kujua basi.
Yeye amekuuliza swali
Mingi sana.
na uja
Nimejibu yote.
he say hajajibu.
Yeye ndo ameshindwa kujibu. Mimi nangoja andiko yake.
Unajua mimi nimekuuliza aje?
Ah, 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 ah.
Mimi nimekuuliza aje?
One thing at a time. I'm waiting for the verse.
Toa maana unajua mimi nimekuuliza aje?
Ma soo saarayso.
Yusuf amepata aje nini? Unajua umesema ni Muhammad hajamuongelesha Mungu directly, si ndio?
Ni wewe nilikuuliza.
Wewe ndio umesema hivyo. Wewe umeniuliza.
Nilikuuliza hivi. Did Muhammad ever hear straight the voice of Allah?
Hapana.
You said no.
Hapana.
Yes, Muhammad, si ndio?
Yes or no?
Muhammad, he went to the place of Allah.
What are you people saying now?
Muhammad nabiga soo lama dheelminin.
Ma nabiga codka Ilaahay muu maqlay?
Ma maqlin laakiin waa la dheelmiyey.
Su'aashaas
The only prophet who hear the voice of Muhammad, of Allah is Musa.
Musa, not Muhammad.
Yes, not Muhammad.
Ah,
unajua
Muhammad, he wanted directly.
Abraham never heard the voice of Allah.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waxay waa loo soo waxay waa soo bixiyay ugu dhammaa.
Allah says عليه. قالوا وحيود ها Jibril لو soo waxyooda ha.
Anaan su'aal weydiiyey marka. Su'aasha weydiiyey maxaa waaye? Nabi Yusuf waa aaminsan maana?
Nabi Ciise waa aaminsan yahay.
Nabi Yusuf nabi ahaan u aaminsan yahay. Anaa aqaan.
Do you believe Nabi Yusuf?
It's in the Bible.
So anaa aqaano.
How about Isa?
No, there's no Isa in the Bible.
Fiiri Maxamed sama qantaa. Maxamed sama qantaa. Nabi Yusuf Ilaahay muu la hadlay?
Si ndio nini umesema Isa ni kijana ya Mungu?
Nabi Yusuf Nabi Yusuf Ilaahay muu la hadlay? Toos muu la hadlay?
Ya kasa tawa kas.
Nabi Yusuf toos muu la hadlay Ilaahay?
May ma ula hadlin.
May soo inamaanisha Nabi Yusuf Ilaahay asi hataa loo fiiriyo nabi ma noqonaa. Asi wuxuu dhahaa qof oo Ilaahay toos ula hadlay nabi maaha.
Wuu khaldan yahay ninkan. Si Maxamed si ameenda nini kwa bale ya Mungu.
Wapi?
Kwa directly.
Show.
Na Jibril ndio ametaka na Jibril ndio amebeba kule.
No problem.
And he was a transit of Masjid Al-Aqsa.
Show it.
I'm gonna show you.
I'm not refusing. I'm not refusing.
I'm gonna show you. Yeah, don't worry.
I'm waiting. I'm waiting.
Hii Quran ni mingi sana.
It's okay.
Ana soo bixinaa sugay.
Mimi swali yangu bado hujajibu, jua hivyo. Swali yangu ya Yusuf hujajibu.
No, no, we go step by step. Give me the verse.
Anatoa. Acha nikuulize swali kitu anatoa.
Ah, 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 ah.
Si anatoa.
Unaniuliza swali gani?
Wewe umesema kama mtu ka prophet yenyewe hajaongelesha Mungu direct, yeye sio prophet. Umesema hivyo.
Sijasema hivyo.
Amesema Allah is dead. Umesema hivyo.
We were speaking specifically about Muhammad and Allah.
So inamaanisha ka haja nini hajasikia kwa Allah direct inamaanisha nini?
How comes? Okay, for how long was Muhammad was preaching?
How comes nataka kusikia 23 years.
How long Muhammad was preaching Islam?
23 years.
For 23 years as the prophet of Allah. True?
Yes.
After Muhammad, has Allah ever spoken to anybody else?
Siamini.
Huh?
Hapana.
Good.
Swali.
Surely, how comes Muhammad did not hear the voice of Allah for 23 years?
Hiyo inamfanya asikuwe prophet.
Listen.
Ah, ah, sijafika kwa prophethood.
Jamaa, iska dhaaf war warkiisa ka bax.
I'm just asking questions.
Warkiisa ka bax. Maxamed muxuu u maqlaa? He wanted to the directly for the side for Muhammad.
Hakuna mtu mwingine ameenda huko.
Hakuna mtu mwingine, hakuna nabii mwingine ameenda kule. Just Muhammad peke yake.
Prophet ameenda mbinguni, si ndio?
Who am I? Where is Jesus then?
Eh?
Where is Jesus?
Wewe sisi umesema Jesus amekufa, sio tunasema hajakufa.
Where is Jesus now?
Si amekufa.
Ako huko heaven.
Ako heaven. Na mbona mnaniambia hapa ati Muhammad is the only one, Muhammad is the only one?
Eh.
Wuu dhintay.
Jesus is right there now.
Waxay leeyihiin waa la qariyey.
Ah, we.
Sio Jesus, don't say Jesus, ha ka aqbalin.
Jua hivi, Yesu atakufa.
Ciisa dheh saas ugu yeer.
No, we are talking about, he is saying Muhammad is the only prophet
Jesus Isa laga wadaa.
The only prophet.
who ever went to heaven. I'm asking, where is Jesus?
Eh. Jesus ako huko.
God with who?
War Jesus waa dhintay dhaniyo.
Ah, no, ismu daman.
Maya, Nabi Ciise Ilaahay magiisa ma joogo.
Kabla wewe umeamini kaa Yesu amekufa, si ndio?
Imeandikwa kwa Biblia, si ati naamini.
Ah.
It is written.
Oh, inamaanisha uamini.
It is written.
So, sunaamini Biblia?
My friend,
Ah.
belief and scripture are two different things.
So different. Well, it's written, sir.
You, let me tell you, okay, you are a young man. Let me speak to you as a young man now.
It's written. Umesema it's written.
Let's just make a story here. If a man has a girlfriend, he believes that his girlfriend is the most beautiful girl. True?
Yeah.
But he has not seen other women also. There can be another woman there who is more beautiful than her.
So
So beauty, belief is relative.
inamaanisha Bible sio nini kitabu. Iko sawa.
That's not what I'm saying.
Hivyo ndio umeniambia mimi nakwambia, si wewe unaamini andika Bible.
Belief and scripture are two different things. If something is written, I say it is written and it is true. Why? Because it is written. Not because I believe it. It is true because it is written.
Oh, it is true. So hujaamini ka Yesu amekufa.
It is written, it is true.
Umeamini ama hapana?
It is true.
It is true, si ndio?
Yes, it is true.
So hakuna prophet mwingine, acha niseme hakuna prophet mwingine hadi kama hakuna prophet mwingine ameenda huko kabla yeye kabla hajakufa, ameenda huko mbinguni, hakuna prophet mwingine, si ndio?
He died and resurrected.
Inamaanisha hivyo ambaye ameenda mbinguni.
Ati hakuna prophet mwingine ambaye bila kukufa. There is Elijah.
Nani? Elijah.
Yes.
Kwa Arabic anaitwaje?
It's written in the Bible. I can show you.
Toa.
Thank you. Mimi, my evidence is very quick. You are still looking for something up to now. Me, I'm giving you mine right here.
Hiyo iko pia, unajua iko.
Wait.
Unachukua tu, si unajua iko.
Wait.
Kabla
Just wait.
nataka prophet. Si nataka prophet.
Wait, I'm showing you. I'm giving you a prophet, not messenger. Huh?
For you, you don't believe Muhammad he was prophet, eh?
No, he was not that.
Do you
He was not a prophet of Yahweh.
buried here?
Wait, I'm looking for an answer here.
Aida isha calaamasanaay.
Waatana wuxuu ku yidhi Maxamed maahan uu ku yidhi.
Kan su'aal dadku weeraraa jirta mogtay.
Sakayelna waatana suuraddaana ka hadlayso in the name of Allah Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam mentioned Surah al Quran chapter 48 verse 29, the name Muhammad is the mentioned in other dhacday محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار
Ayada dib saaraa. Suratul
Haya, now come.
حماء بينهم.
Come, read, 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 read here.
inafutah.
Wait.
إن فتح
This is my evidence of the prophet who went to heaven without dying. I told you his name is Elijah. Now wait. This is 2 Kings chapter 2, verse 11.
and Isa, he's not the son of Allah.
Read.
Ikawa walipokuwa and it came to pass as they still went on and talked to the behold, there appeared a chariot of fire and horses of fire, and parted them both asunder. And Elijah went up
Asanda.
Wala soo saaraysaa
by wild wind into heaven.
waxa ayaga soo qorqoran aaminin.
Ikawa walipo acha
Elijah went where?
naye and Elijah saw it and he cried, "My father, my father,
Elisha. There is a difference there between Elijah and Elisha. The one who went up to heaven was Elijah.
the chariot of Israel."
I told you so. You will continue getting shocked.
Ujeediyo Quran 3 Ali
And Elisha saw it and he cried, "My father, my father, the chariot of Israel and the horseman
Yeah.
Axzaabna way ku jirtaa chapter 33.
therefore." And he saw him no more. And he took hold of his own clothes and read.
Fiiri ka bax marka warkiisa baxtana ku fahansiinaya.
So don't scare us with Muhammad going to heaven. Elijah was the first one.
Ametoa. Mimi nakwambia iko, si ndio soma.
Indhaha ku shidina geel waxaas indhaha u shid
Okay. Now, what is the source? Quran or what? Bring.
inasemaje?
Come down. Just oh, this is Quora, Google. Bring it.
Si ati Google
Bring it. Mimi sijasoma Google. I read the Bible, not Google.
Isa
akiyeli usoo bixi inaa fatax usoo bixi.
Muslims, since when did you start using
Inafutah la. Muhammad Rasulullah.
Angalia angalia
Quora as evidence?
Muhammad Rasulullah.
ya suurat fatax usoo bixi.
Msemaje?
Get quiet. Are you people serious? You opening Quora?
Manange indhayo furna ku baba.
Nyinyi mnachanganya sana.
Man.
Nyinyi mnachanganya sana.
Man.
Mnachanganya sana.
I'm waiting for your evidence. I gave you mine.
Wewe umesema tu nini sulati tomato.
Huh?
Si ndio hii hapa?
Ati mimi nasema?
Unaona, anaweza toa kwa Qurani.
Okay.
Mimi nataka nikuonesha.
Okay. I'd rather wait.
Mimi nataka nikuonesha.
I would rather wait for the Quran than Quora.
Nataka nikuonesha.
I can't wait for Quora.
Kuta.
Si ndio hii hapa?
You people,
Rasul sallallahu alaihi wasallam mentioned Suratul Quran chapter 48 29.
let him open the Quran.
Si moja.
Open Quran, my friend.
Mingi sana.
I'm waiting. Nasema mingi sana and you have not even opened one.
Si ndio hii hapa?
Say the chapter.
Rudia swali.
Fatiha waxaa soo bixi. Na Fatiha soo bixi.
Rudia swali.
Muhammad, si ndio hii hapa?
Which verse? Which chapter? Which chapter?
Galatians.
Suratul?
Oh, nataka chapter.
Eh?
Suratu soo bixi, suratu waa.
You have Quran.
Yes, I have a lot of Qurans. Not one.
You have to read it.
And that's why I'm a Christian, because I've read the Quran.
No. You have to be Muslim, brother.
You haven't read the Quran.
You didn't understand well.
I know, because you want to say Arabic, Arabic.
Sura 48.
You haven't read the Quran. You
Okay.
Sura 48 verse
don't even know even.
48, 48, 29.
29. Lakini swali kale weydiiyey.
48, 29.
Muhammad Nabi Allah maahan uu ku yidhi waqti asaga.
Oh, kaasa soo bixinaysa miya? Su'aasha kale la iska rabaa marka.
He was not uu ku yidhi Nabi Muhammad ma
Umesema prophet sio nini mtu ya Mungu, ndio hiyo tumekutolea.
Prophet si wa Mungu.
Umesema Muhammad sio prophet ya Mungu.
Wa Yahweh, si wa Mungu. Mungu ni mingi.
Sawa, soma.
I'm talking about Yahweh.
Soma ama acha nikusomee.
You heard me right? Okay.
Tumekataa kusoma.
Muhammadun Rasulu Allahi.
Hawezi kubali. Mungu ni moja.
No, no, no.
No.
Mungu si moja.
Guy, black man.
There are so many gods. There are so many gods.
No.
There are so many gods. Okay, let me show you.
Capital G or small g?
Let me show you. In the Kaaba, in the Al-Kaaba, how many gods were there in the Al-Kaaba?
Capital G ama small g? Nakwambia capital G G O D kuna moja.
Calm down. Calm down. Stop ranting. Can you people keep quiet and answer me? At the Al-Kaaba, how many gods were there?
One only.
Idols, idols,
Muxuu ku yidhi?
What were those idols?
idols, idols.
What were they?
That was the Christians.
Small g, kuna small g na capital G.
What were they? Small g what?
Small g O D. Kuna idols.
What are those? And the Quraysh were treating them as what?
Angalia, kuna
Wait. The Quraysh was treating these people as what?
acha nikuulize swali yangu vizuri. Kuna Mungu Almighty God, capital G O D.
No.
Mimi sitaki nini? Hadi Firauni alikuwa Mungu.
Wait. Wait.
Mungu ya uongo.
Anything can be God.
Ai, hiyo hakuna, hiyo hakuna.
Anything can be God.
Wacha mimi nikwambie.
The Quraysh, the time of before Muhammad,
Wewe hujui maana God.
the Quraysh had so many things they were worshipping.
Hujui maana God. Hujui maana God.
They were Christians.
True or false?
Ni kweli, lakini they were Christians.
Wewe
Calm down.
kuna small g na
Calm down. You don't know what we are talking about here. Keep quiet.
He knows, he knows, he knows.
Na najua. Na najua mimi
What I'm
Very well.
nimesoma bana.
asking is this.
He knows very well.
kuna dictionary.
Wait.
Yeah, mimi najua vizuri bana.
Kuna dictionary.
Can you wait?
Huyu jamaa alijua vizuri.
Muslims, can you listen?
Okay.
Shinda huyu jamaa.
Anything worshipped by anyone is a god to them.
To them.
Tumeelewana?
Oh, wewe kuna Mungu wangapi?
Anything worshipped, calm down.
Hivyo wewe kuna Mungu wangapi?
Anything worshipped by anyone is a god to them.
Ai, hiyo hapana.
Tumeelewana hapo? The Quraysh, yes.
Kwao, si ndio? Kwao. Na wewe kuna Mungu wangapi?
Moja. I'm worshiping one called Yahweh.
Moja. Pia mimi moja, si ndio hivyo?
Umesikia? The God I worship is called Yahweh. Tumeelewana hapo?
Na Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu. Tumeelewana hapo?
Oh, inamaanisha Yesu Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Did you hear what I said?
Ni kijana ya Mungu umesema.
Inamaanisha Yesu Mungu.
Calm down. Ni nani unatafuta huko? Okay. Enda kwa huyo mtu ulikuwa unatafuta huko alafu rudi.
Sasa ile umeniambia nini? Sasa ile umeniambia Yesu ni Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Umeniambia Yesu ni Mungu.
Chekeni tu. You continue laughing.
Nilikwambia usikie maneno. Huko nasikiza.
You say you people have been lied to for a very long time. What did you get?
Check. Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa nini?
Calm down.
Why?
How many times have I said that thing?
Kwa nini?
Amesema
Nataka sasikia vizuri. Sasa
What did you ask?
akili waxaas.
nimekuuliza, umesema mwana Yesu ni mwana wa Mungu.
It is written.
Why? Why?
Not why, it is written so.
Wapi sasa?
Sitaki.
Can I show you where Jesus is saying he is the Son of God?
Yesu Muislamu prophet kama prophet wengine.
Calm down. Calm down. Calm down. Calm down. Can I show you where Jesus is saying, I am the Son of God?
Worship me. Ongeza worship me. Ongeza worship me.
Si ameongeza hii kitu.
Worship is another thing.
Ongeza worship me.
We were not talking about worship. You asked me who is Jesus.
And I said, Jesus is the Son of God. We had not gone to worship. So can I show you where Jesus is
Jesus,
So
admitting that he's the Son of God?
no, Jesus is not the son of the Mungu.
the son of God.
Stop speaking for Jesus. Can we let Jesus speak for himself?
Yesu ni Muislamu, hajakufa.
Stop mixing up things. We go with one thing at a time. Worship is different.
Mimi sijakuuliza hiyo.
We are on whether Jesus is the Son of God or not.
Sijakuuliza hiyo. Mimi nimekuuliza Yesu ni Mungu.
Na nimekuambia he is the Son of God.
Ama
Yesu, Jesus and Yahweh are two different entities.
Who is the Yahweh?
wewe yeye ni living God.
Yahweh, Yahweh.
Angalia.
Yahweh is the living God. My friend, thank you very much for saying that.
Na living, na living.
You are a very good man for saying that. Yahweh is the living God. Thank you very much.
Ya, niambie Yahweh ni nani?
Thank you very much.
Ah, niambie Yahweh ni nani?
You know that. Thank you very much. God bless you so much.
Hiyo ni lugha yenu. You know
Yahweh will bless you so much. If you know that Yahweh is the living God, you are a good man.
Acha nikuulize.
Thank you very much.
Umesema Yesu ni nani?
All right. How many times will I repeat this thing?
Yesu umesema ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu ama hapana? Yes or no?
Jesus is the Son of God. Did you hear me?
And he
And he is God.
Did you hear me?
Sasa inamaanisha Yesu Mungu.
Did you hear me?
Sasa inamaanisha Yesu Mungu.
Jesus and Yahweh are two separate entities. Tumeelewana na wewe?
Sasa wewe unaabudu nani?
Jesus and Yahweh are two separate entities. Tumeelewana ama bado?
Tumeelewana.
Thank you very much.
Wewe kama unataka kuomba Mungu, unaomba Yesu ama Mungu?
I worship Yahweh. Did you hear me very well?
Through Yesu, si ndio?
not the God.
In the name of his son.
Andiko.
Ah,
Which andiko? The first andiko nilikuwa nataka kukuonyesha, you refused. Now I'm starting from there. You people, your imams have, no, the laws of Islam don't apply to me.
Na hiyo na ujue na hiyo shirki. Hiyo ni shirki. Hiyo ni shirki. Ajua hiyo.
The laws of Islam apply to Muslims, not me.
Wewe na mtu anaomba idol difference ni gani?
Don't scare me with the shirk.
meeqa ilaahay wadaan
Shirk will not do to me anything.
Shirki.
we will do.
Me, I'm not scared of Allah.
Adi hal waxay sheegay ninka meeqa aaminsan oo meeqa aaminsan oo ku dhahay
Oh.
Ninka muxuu Ilaaha caabudaa through Jesus.
mo maxaa ku dhahdaa hadduu laba ilaah jiri lahaa maya
Laba Ilaah maahan. Ilaaha caabudaa through Jesus. Fahmin?
Oo through Jesus ku wadaa miya? Marka waxaa dhahdaa maya waxaa ku
Jesus,
Now, keep quiet. I want you to read this verse on your own in English.
okay.
Come down. Stop running. I'm here with you. I'm not running. Just come down. Take it easy. This your friend. This your friend. So take it easy.
Okay, let us see
That is John chapter 10, verse 36. Read this one.
Yeah, J, say yeah of
Say.
of him whom the
him whom the Father hath sanctified
sanctified
Sanctified.
and sent into the world, though plus
Hey.
promise.
acha nisome Kiswahili. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Okay, come down. Let's start from up so that you understand what's going on here. Even if we start from 34. So in that
Yesu
Yesu akawajibu
Jesus,
akawajibu je, Yesu aliulizwa swali, si ndio?
so Jesus is answering all these words up to 36.
Akawajibu sawa.
So read 36.
Yesu akawajibu, acha nisomee swali kwa The Jews answered him say, achana nayo.
Thomas.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndiye miungu? Haikuandikwa Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndiye miungu? So inamaanisha Yesu ni Mungu.
You are just fighting Jesus. You don't know what you are doing. Go to 36. All those are words of Jesus.
ma arkino.
Akiwa aliwaita kama sasa na miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu na maandiko.
I'm waiting now for 36.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
Hey. Huh?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni
nyinyi
Hey.
kweli.
mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu.
Hey. Kwa nini? Correct. Did you hear Jesus saying?
Lakini hapa imesema, je, yeye ambaye alimtakasa,
Come down, come down, come down.
Suga hal mar,
Yeye ambaye, anza tena.
yeye ambaye alimtakasa akamtuma, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia anakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Eh. Ba, nani alimtakasa? Anza. Je? Eh. Baba alimtakasa. Endelea. Correct. Kwa nini?
Hiyo swali umenijibu.
Good.
Unajua mimi nikuuliza nini?
wacha mimi nikwambie,
You hear?
Wapi?
So every day I tell you Jesus is the Son of God,
naweza kuuliza swali.
Unajua
munakataa.
Ah, wacha mimi nimwambie kitu.
hujaelewa swali yangu. Mimi nimekuuliza hivi. Umesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Sijasema imeandikwa, si hata wewe umesoma.
Eh, una Andiko. Mimi nimekuuliza swali. Unajua swali gani? Nimekuuliza. Wewe unaomba Mungu through Jesus, si ndio? Nataka hiyo andiko.
Yes. Okay.
Wacha mimi nikwambie ni. Amesema hivyo, si ndio? Yeah, through in Jesus.
Ah.
Kwa nini uombi Mungu direct?
Because Mungu wangu si Allah.
Ma sijakwambia ni Mungu yako ikuwe yeye.
Yawa.
Namfungulia verse.
Ah, wewe umesema Mungu yako ni Yesu, ndio?
Namfungulia verse. Yahweh.
Yahweh, si ndio?
Yes.
Eh, sawa. Sasa kwa nini unaenda kwa Jesus? Tuende through.
Because he said so. He said,
Hapana.
Hiyo ni shirki.
wait.
Hiyo huwezi.
The laws of Abraham, I told you, don't scare me with shirk.
Unajua sisi
That thing doesn't apply to me.
wacha mimi niongeleshe na huyu jamaa. Sisi tuko na prophet, si ndio?
Huyo ni wenu, si wangu.
Wacha nikwambie, si tuko naye.
Eh.
Anaitwa Muhammad, si ndio?
All right.
Kwa nini tusimuombe through him to God?
Because hamukuambiwa hivyo.
Si kuambiwa, ni yeye ametuambia, ni yeye ametuambia you have to direct to obey him.
Good. Hey, that is Islam. I'm not a Muslim.
Yeah, that is Islam.
Yes.
Lakini Ukristo, unajua Ukristo ni yenu.
But I'm not a Muslim.
Unajua kuna mtu anasema saizi, how many books do you have in Christian Bible?
What do you mean the Christian Bible?
74 books. Unajua hivyo?
Hiyo ni yenu.
Lakini in Quran ni one.
That is yours.
Hapana. 74 books. Bana, hiyo wamechezea Mayahudi na
Now I'm opening for you the Bible. I told you I worship Yahweh in the name of his son, Jesus Christ. Now wait. Wachanga kukuwa na haraka. Stop hurrying. I'm here.
Niko na haraka ya kusoma.
Now we are reading John 14:13. Read 13 now.
14:13.
Yeah.
Oh, nianze na 13. Nyinyi mkiomba lolote,
Focus here. Focus. 13. Read.
nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo litafanyika.
Eh. Umesikia?
Ili Baba tulia, tulia.
Amesema,
Hapa Yesu anaongea ama ni John ama John anaongea?
of course ni nani? Wacha tutafute nani anaongea. Verily, verily, I say to you. Just wait, tunataka kuona. Who is speaking?
Yesu akamwambia mimi,
Good. So haya maneno ya nani? Go to 13 now.
nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo litafanyika, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Umesikia? Tuombe kwa nani?
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya ahadi ya kupewa Roho.
So tuombe kwa jina la nani?
Yo, mkinipenda mtatisha amri zangu. Kuomba kwa jina ya Mungu, jina ya Yesu. Na maisha unaomba Yesu.
Amesema you ask in my name. You thought I didn't have it. Listen. These crooks like in Abbas here, they are lying to you.
Ah ah, achana, achana hao.
You have seen with your own eyes.
Achana hao.
And number two, don't scare me.
Achana hao. Usikae huko, usikae huko kana.
Don't scare me with shirk. That law doesn't apply to me. That is scare tactics used to scare you Muslims, not me.
Inamaanisha wewe uamini shirki.
What is that nonsense? That's foolishness. Me doesn't scare me. What is shirk?
Acha niulize nini?
Have I answered your question now with scriptures? You have seen the answers. Tell me what you have. Come to Jesus, my friend. Muhammad is getting you to hell.
Sisi sasa kuna sisi ni mkujia aje?
Come to Jesus. Come to Jesus. Muhammad is leading you to destruction. Come to Jesus. These Abbas here, these crooks here who are fooling you,
Suka huko uongee nao.
they are cheating you.